Wapiga kura wangu. Lini mchungaji na wapiga kura wako? Wewe umekaa pale kanisani, hakuna chakula ya mtu, hakuna dhehebu la mtu. Yaani unamsikiliza, wewe kazi yako ni neno la Mungu, kubadilisha watu mioyo yao, wamche Mungu wa kweli, wamtafute Mungu wa kweli, sio siasa ya kweli, chama cha kweli. Kipi? Tunarudi pale kwa maana dini ya kweli ni ipi? Umekaa pale kutafsiri dini yako yaonekane ya kweli, sio chama chako. Chama chako bakia nacho. Waache wanasiasa wajadili siasa. Na bahati mbaya sana mnaikosoa siasa, mnaizungumzia siasa kwenye waumini ambao unaamini kabisa kwamba hapa kanisani kila mtu ana chama chake. Wewe unasimama kuizungumzia NCCR, unasimama una sisi, unainadi CCM, unainadi Chadema kanisani. Tayari umeshawagawa waumini wako. Na kwanza ni rahisi sana waumini kujua kumbe huyu Chadema, huyu CCM, huyu hana chama, ndio maana anakashifu serikali. Lakini waambieni waumini wenu ukweli kuhusu jitihada zinazofanywa na serikali. Waambieni wao wazi, muwe wazi kwao wajue. Serikali inapambana hili, inapambana na mashule, inapambana na afya, inapambana na mazahanati na ina mambo kibao mnaona ambayo hayakuwepo miaka 5 iliyopita, wala sio mbali. Muda mfupi tu. Saidieni viongozi kuwaambia wananchi ukweli kanisani, lakini sio kuhubiri siasa kanisani.
Dini ni dini. Na kama taifa tumeanza kupotoka muda mrefu sana. Ha? Baba mchungaji, tumeanza kupotoka muda mrefu. Sasa serikali huwa inavumilia tu, inawapenda sana watu na wakati mwingine inawashauri kichini chini. Hawa watu wanaenda wapi? Ha? Wanafikiri kwenye siasa ndio kuna maslahi. Kumbe maslahi wanayo huko huko kwenye nini? Yeah, ninyi nakumbuka kuna mwaka viongozi wa dini wanasimama wanasema fulani mwaka huu ndio chaguo la Mungu. Hajawahi kutokea. Eti afande SABASITA. Hajawahi kutokea mtu anasema fulani ndio chaguo la nani? Kiongozi mkubwa wa yaani badala ya kuombea uchaguzi, kuiombea serikali, anasema fulani ndio chaguo la mwingine, anasema zamu hii ni ya kwetu. Ha? Viongozi wengine wa dini wamefikia hatua mpaka ya kuingia kwenye kampeni. Nyie si mnajua? Sasa hiyo haipendezi kuchanganya dini na siasa.
Lakini tukubali kuwa tumepoteza kii mahali. Mungu anataka turudi kwenye kii vizuri na tuweze kufanya kazi pamoja. Elimu mliotupa ni muhimu sana na tunawaombea. Tunaomba kwa ajili ya serikali, tunaomba kwa ajili ya vyombo vyote vinavyofanya maamuzi, tunaomba kwa ajili ya jamii. Tunajua tuna nafasi yetu muhimu ya wajibu mbele za Mungu kwa ajili ya taifa hili, na ninyi ni watendakazi pamoja na sisi katika shamba moja la Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana sana na tuko tayari. Tumeona mkono umenyoshwa, tuko tayari kuupokea na kushika vizuri, kwa sababu tunafika mahali tutapwaya bila ninyi. Ni kama tunavyohubiri siku zote kuwa bila Mungu hatuwezi kufanya kitu chochote. Serikali pamoja na viongozi wa kiroho ambao ni viongozi wa jamii tunashirikiana pamoja kuijenga nchi yetu ambayo Mungu ametupa, Tanzania.